الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا وسيد الكونين والثقلين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم ومنكر فضائلهم إلى قيام يوم الدين، وبعد. إخوة الأعزاء، عظم الله لكم الأجر بمصابنا بأبي عبد الله الحسين عليه السلام. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, niwasalimieni kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatoa mkono wa pole kwanza kabisa kwa Maulana sahib al-asr wa zaman, lakini pili kwa kiongozi wetu al-Imam al-Khamenei dama dhilluh, lakini pia kwa maulama wetu, maraji wetu na wafuasi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam popote duniani, kufuatia tukio la kinyama la kuuliwa kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na watoto wake, yeye pamoja na akina mama. Ndugu zangu, nafasi hii kiasili ni nafasi ya maulama, ni nafasi ya mashekhe wakubwa, lakini sisi kama watumishi wadogo kabisa wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, na tunaomba kidogo hiki akikubali al-Imam al-Hussein alayhi salam, na kiwa ni sababu ya kuweza kutukutanisha na yeye duniani na akhera. Tumeamua kukubali kufanya hii khidma ndogo, pamoja na kwamba hatukuwa tukistahiki, lakini kwa ajili ya al-Imam al-Hussein alayhi salam tumeona tukubali, huenda ikawa ni sababu ya kuweza kutukutanisha naye duniani na akhera. Kwa muda ambao tutakuwa nao, tunapenda kuongelea maudhui inayohusu imani na matendo mema, lakini pia sempuli za imani, njia za kuthibitisha imani au za kukuza imani, na njia au vitu vya kudhoofisha imani. Tunapoisoma Qur'ani tukufu katika aya zaidi ya moja, inaonesha wazi kabisa kunako mahusiano ya dhati kabisa kati ya matendo mema, kati ya imani na matendo mema, na kwamba imani peke yake bila matendo mema Haina faida kubwa kiasi hicho. Ndiyo, kuna bahath kati ya maulama. Je, ambaye ameamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na akaamini utume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaamini vile vyote ambavyo amekuja navyo, lakini asitekeleze jema hata moja, je, mtu huyu ataingia peponi au la? Kuna bahathi ambayo ipo, nadhani maulama wanaielewa vizuri. Al-Alama Sheikh Tusi ameieleza katika Tajridul Itiqad, lakini pia sharih wa Tajridul Itiqad Al-Alama Al-Hilli naye kaieleza. Wapo ambao wanasema kwamba atalipwa kutokana na ile imani yake chache aliyokuwa nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mja. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa imani ile ambayo alikuwa nayo, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipwa kwa sababu ya imani hiyo. Lakini sasa ukiangalia ndani ya Qur'ani tukufu utapata kwamba sehemu zaidi ya moja ndani ya aya za Qur'ani zinapoongelea swala zima la iman zinaongelea na al-amalu salih, ikiwa ni kama nguzo mbili za kuweza kufaulu. Ili mwanadamu aweze kufaulu, ili mwanadamu aweze kupata najati mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima awe amekamilisha nguzo mbili hizi. Lazima kuwe na iman na kuwe na amalu salih. Amalu salih bila imani haina faida, na hii ni kitu ambacho ni musallam katika sheria ya Kiislamu, katika dini ya Kiislamu. Yoyote atakayefanya matendo mema lakini asiwa na iman, kama tunavyoshuhudia leo minadhama mbalimbali, miasasa mbalimbali ambayo si ya Kiislamu, wanafanya mambo mema, wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanafanya mambo mbalimbali ambayo ni mema, lakini mambo hayo wanayofanya ambayo ni mema na ni thabiti kweli ni mema, hayatowafaidisha siku ya Kiyama, hayatowafaidisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatawafaidisha hapa hapa duniani. Ukiangalia mathalan aya inayosema innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, kwamba hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio watu bora, hao ndio viumbe bora, na hao ndio ambao wanapata najati na kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Asr anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Yoyote atakayekuwa ni mwanadamu pasi na istithna, maadama wewe ni mwanadamu basi upo katika hasara. Waliovuliwa katika hasara hii ni wale ambao tu illa alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakatenda mambo mema. Hawa ndio waliovuliwa katika hasara hiyo ya wanadamu. Watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakahusiana kwa haki na wakahusiana kwa subra. Pamoja na kwamba sifa mbili hizi, atawasau bilhaqi watawasau bisabr, hizi ni katika masadiki za hiyo hiyo amalu salih, ni sehemu ndogo katika nini? Katika matendo mema. Kwa hiyo rakizatan na nguzo mbili muhimu ni al-imanu wal amalu salih. Hivi ndio vitu ambavyo inabidi siku zote tuvifanyie kazi Inabidi siku zote na katika hali zozote tuvifanyie kazi ili kusudi tuhakikishe kwamba masira yetu, tuhakikishe kwamba mwenendo wetu uko salama, lakini pia tuhakikishe kwamba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa salama salmini. Sasa hii ni kuonesha kunako mahusiano ya dhati kabisa kati ya imani na matendo mema. Tuangalie sempuli za imani. Kabla ya kuonesha sempuli za imani, mmoja katika maulama aliwahi kusema kwamba kullama kanat darajatu al-imani fi qalbi shakhsin aliyatan kullama kanat darajatu a'malihi aliyatan, kwamba imani ya mja kadri inavyozidi kuwa kubwa katika moyo wake, basi ndio huo huo mustawa wa kazi zake nazo. Kama imani yake iko 80%, matendo yake mema nayo inabidi afikie 80%. Kama imani yake itakuwa ni 100%, basi matendo yake nayo inabidi afikie 100%. Kwa nini? Kwa sababu al-iman ndiyo mambaul amal. Imani ndiyo chanzo cha kutenda. Imani ndiyo msingi wa matendo mema. Unapoamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuamrisha kuswali, hii ni imani. Ukaamini bilqat'i wal yaqin, ukapata yakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alladhi huwa hayyun la yamut ameniamrisha niswali, basi hatman 100% utaswali. Kwa nini? Kwa sababu imani yako ni imani thabiti na imani ya kweli. Kwa hiyo daraja ya imani inapokuwa kubwa, inapopanda zaidi, ndiyo hivyo hivyo matendo mema nayo yatakuwa yanapanda na yatafikia katika daraja kubwa. Tukiangalia sempuli za imani au anwaul iman, imani twaweza kuigawanya katika sehemu tofauti tofauti. Kuna imani ambayo ni al-imanul waqi'i, al-imanul haqiqi, imani ya kweli kabisa, imani ya uhakika kabisa. Imani hii ni ile ambayo al-Imamu Ali alayhi salam anasema, wallahi law kushifa liyal ghita mazdadtu yakinan. Anaapa, lau kama ingetolewa pazia nikawa nikiangalia mambo ambayo yapo mawaraa almada, kuangalia na kuyaona kwa ushuhuda mambo yote ambayo yanatokea baada ya kifo, mambo yote ambayo ni ya ghaibu, nikayaona live, nikayaona waziwazi, basi nisingezidi imani hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ni imanun waqi hakiki, imefikia katika kilele, hakuna kitu ambacho kinaweza kuongezeka hapo. Hiyo ni imanun waqi. Tunahitajika sisi sote kwa kadiri ya uwezo wetu na sai zetu tufikie imani hii, tufikie daraja hili la imani, ifikie sehemu hatuoni mbele yetu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuoni kuliani wala kushotoni wala nyuma yetu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibudu rabbak kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak, mwabudu Mola wako kama vile unamuona. Tufikie imani hiyo, tufikie daraja hilo. Sehemu yoyote unapokuwa ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ananiangalia na ananitazama kwa chochote ninachokifanya. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak, kama wewe humuoni basi yeye anakuona. Hii ni imani ya hali ya juu kabisa ambayo inatakiwa waja wa Mwenyezi Mungu tuifikie. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na imani hii thabiti, ili kesho tuweze kuwa ni katika watu ambao watafaulu na adhabu yake. Lakini kuna imani nyingine ambayo ni iman al-isti'ari au al-iman al-khali, imani ambayo yenyewe ni akalu darajatan, iko chini kuliko imani ya kwanza. Imani hii mwanadamu anafanya maovu, mwanadamu anatenda mema na anatenda maovu. Yaani kwa ibara nyingine hajafikia ile imani thabiti ya kweli. Anaweza akaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, akaamini Mwenyezi Mungu ameniamrisha kadha wa kadha, akaamini akaamini akaamini, lakini katika kufanyia tasbiki kila anachokiamini pakawa na mapungufu, kukifanyia kazi kila anachokiamini pakawa na mapungufu. Hii ni imani ambayo ni istiari, ni imani ambayo ni khali, haijashiba inavyotakiwa. Lakini imani nyingine ni imani ambayo ni al-imanu sathi, ni imani ambayo tukiangalia zaidi inasadiki kwa wale ambao ni munafikun. Yeye anadhihirisha kwamba mimi ninamwamini Mwenyezi Mungu, anadhihirisha kwamba mimi ninamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya moyo wake anaficha ukafiri. Yudhhiru al-iman wa yubtinu al-kufr, anadhihirisha imani lakini ndani ya moyo wake anaweka ukafiri. Yote anayosema kwamba anayaamini anayapinga katika moyo wake. Imani hii haina faida yoyote, na ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu akisema kwamba innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, na'udhu billahi min dhalik. Haitosaidia chochote imani ya namna hii. Kwa tujitahidini kadri ya uwezo wetu tuweze kufikia imani ambayo ni ya kweli, imani ambayo ni thabit, imani ambayo ni ya uhakika. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na bwana mmoja. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja ili nisilimu na nikupe bai'a. Nimekuja nisilimu, nijiunge na wewe, niwe Muislamu na nikupe kiapo cha utiifu kwamba kila utakachokiamrisha nitakitendea kazi na kila utakachokikataza nitakiacha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki kidogo, halafu akamwambia, mimi nakubali usilimu na unipe bai'a, lakini kwa sharti moja. Sharti hilo ni nini? Sharti hilo ni nini? Akamwambia, sharti hilo uende ukamuue baba yako. Yule bwana hakusita, akamwambia naam, nipo tayari kwenda kumuua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi siamrishi watu waue wazazi wao, nimefanya hivi ili kupima imani yako. Kweli una imani? Ni kweli umekuja kusilimu na kusikiliza na kuyafanyia kazi yote anayoyaamrisha, au la, una ajenda zingine? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaini kwamba mtu huyu yupo kweli kwa ajili ya kusilimu na kutoa bai'a kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa amekubali Uislamu wake, akamsilimisha na akawa amekubali ile bai'a. Kwa hiyo huyu alipata imani ya kweli kabisa.
Huyu alipata imani ya uhakika kabisa, ambapo sote inabidi tufanye juu chini tuweze kufikia daraja hili la imani. Ni wangapi ambao tutaambiwa tumuue mzazi wetu kwa ajili ya Uislamu tukakubali? Ni wachache mno. Umuue mtoto wako kwa ajili ya Uislamu ni wachache mno. Ni mtihani ambao Nabiullahi Ibrahim Khalilullah ala nabiyina wa alihi wa alayhi afdalu salatu wassalam alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kukamilisha mtihani ule akapewa daraja ya imama. Mtihani wa kumchinja mtoto wake, mtihani wa kumuua mtoto wako, afladhul akbad, umuue kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie ni njia zipi au ni vitu gani ambavyo vyaweza kuthibitisha imani zetu zaidi, na ni mambo gani ambayo yanaweza kudhoofisha imani zetu, kwa sababu iman ni makula mushakkaka. Imani sio kitu thabiti moja kwa moja. Imani sio kitu ambacho ukikipata basi miaka yote utabaki hivyo. Hapana. Imani itategemea kwamba wewe utafanya nini ili kuiongeza na utafanya nini ili kuipoteza. Kwa lazima tuangalie vitu ambavyo vitaongeza imani yetu tuifanyie kazi, vitu ambavyo vitaporomosha na kudhoofisha imani yetu tuviepuke na tuviache kabisa. Katika vitu ambavyo vinaongeza imani na vinathibitisha imani ni masala nzima ya alqiyamu bilwajibat wa tarki almuharramat, kutenda mambo ya wajibu na kuacha mambo maovu. Ukiangalia mmoja katika maurafaa wakubwa kabisa, Bahjatul Arifin, yeye alipoulizwa kwamba tufanye nini ili na sisi tufikie daraja za juu za uchamungu, akawaambia hamna zaidi ya kunini, zaidi ya kutenda wajibu na kuacha haramu. Basi mambo ya mustahabat, mambo ya suna ni mambo ambayo yatakuja kujaziliza tu pale, lakini asili ya kadhia ni kutekeleza yale yote ya wajibu na kuacha yale yote ya haramu. Hii ni moja na ni njia kubwa kabisa ya kuweza kuthibitisha imani na kuikuza zaidi imani. Katika vitu ambavyo vinaporomosha imani ni hubu dunia, kuipenda dunia kiasi kwamba wengine wamefikia daraja wakiipenda dunia kiasi kwamba wanakuwa wapo tayari kabisa kuiacha dini yao na akhera yao kwa sababu ya dunia. Ukiangalia ka tatbiq lilbahath, ukimwangalia Umar ibn Saad, Mwenyezi Mungu amlaani, yeye alipoambiwa na Ubaidullah ibn Ziyad kwamba aende akamuua al-Imamu al-Husayn alayhi salam, wa fi mukabilihi apewe nini? Mulku Rei, apewe ufalme wa Rei. Bwana yule sio kwamba alikuwa hajui kwamba kumuua Imamu Husaini ni madhambi, kumuua al-Imamu al-Husaini ni makosa, kumuua al-Imamu al-Husaini ni kuununua moto. Alikuwa anafahamu vizuri, na ndiyo maana yeye mwenyewe akithibitisha haya kwa mashairi akisema kwamba Daani Ubaidullahi min duni qaumihi ila khitatin fiha kharajtu lihini fawallahi ma adri wa inni lahairun ufakiru fi amri ala khataraini aatruku mulka ar-rayyi war-rayyu munyati am arji'u ma'thuman biqatli Husaini wa fi qatlihi an-nar allati laysa dunaha hijabun wa mulku ar-ray qurratu aini. Haya ni maneno yake akiyasema mwenyewe. Nini? Hubu dunia, kuipenda dunia kupitiliza. Akisema kwamba Ubaidullahi amenitaka mimi kwamba niende nikamuue alimamu al-Husaini alayhi salam. Anasema fa wallahi ma adri wa inni lahairun, sijui wallahi, na mimi ni natahayari, sielewi nifanye nini. Ufakiru fi amri ala khatarain, nafikirie katika jambo hili kuhusiana na hatari mbili. Hatari zenyewe ni nini? Aatruku mulka rai wa rayu munyati, niache ufalme wa Rei ambapo ndiyo matamanio yangu, ndiyo kurratu aini, ndiyo kitu ambacho nakipigania katika dunia hii. Am arjiu ma'thuman biqatli Husaini, au nichukue mulku Rei lakini niende nikamuua alimamu al-Husaini, na nafahamu kabisa kumuua alimamu al-Husain nitakuwa maathuman, nitapata dhambi. Si kupata dhambi tu, wa fi katlihi nar allati laysa dunaha hijabun, katika kumuua alimamu al-Husain kuna moto, nitaenda motoni ambao moto huo hauna kizuizi. Wa mulku rayi qurratu aini, mapenzi yangu yote, matamanio yangu yote ni mulku rai, nipate ufalme wa Rei, niongoze Rei. Mji wa Rei ukiangalia ni sehemu ndogo sana katika dunia, ni sehemu ndogo, lakini pia ufalme wake wa Rei utadumu muda gani? Lau kana li ahadin dawamun lakana rasulullahi fiha mukhalladan, kwamba kama pangekuwa pana majali, pana uwezekano wa mtu kubaki milele katika dunia hii, basi angekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye angebaki milele, kwa sababu yeye ndiyo afdalu khalqillah, na vingine vyote hivi vimeumbwa kwa ajili yake. Katika hadithu al-Kisaa ukisoma utaona wazi namna gani inaelezwa kwamba vyote vilivyoumbwa vimeumbwa kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hiyo hakubaki duniani, alikufa, alifariki. Sasa wewe hata upate hiyo sehemu ndogo ya Rei ya dunia, utabaki kwa muda gani? Mwisho wa siku utaacha mulku Rei ila nari jahannam, naudhu billahi min dhalik. Na ndio kilichotokea baada ya kumuua Alimamu al-Hussein, akajua kabisa nilichokifanya sio sahihi, na mwisho wa siku alipouliwa na yeye na Al-Mukhtaru Thaqafi, akawa amekutana na kile ambacho alikitengeneza yeye kwa mikono yake, ambayo ni moto wa Jahannam, khalidan fiha. Ni pamoja na ashuh, adamul qanaa, kutotosheka, kutotosheka. Kila siku wapigania kupata dunia, kila siku wapigania upate kitu fulani, kitu fulani. Mwisho wa siku ni kuingia katika kaburi, na hapo ndipo mwisho wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema insha Allah. Kwa kumalizia, Tuangalie Al-Imamu Al-Hujja ruhi wa arwahu al-alamina liturabi makdamihi al-fida, akieleza mambo ambayo yaliyotokea kwa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu ya Bwana Mtume kufariki, ndani ya dua an-nudba ambayo ni mustahabu kuisoma siku ya Ijumaa. Al-Imamu Al-Hujja anasema baada ya kuongea maneno kadha wa kadha, kutoa malalamiko yake, anasema wal ummatu musirratun ala makti mujtami'atun ala qati'ati rahmi wa iqsa'i wuldi illa alqalila mimman wafa liri'ayati alhaqqi fihim faqutila man qutil wa subiya man subi wa uqsiya man uqsi. Umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kufariki ukajikusanya kwa ajili ya kukata rahim, kukata kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watu wachache sana ambao walibaki kukitetea kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakutila man kutil, wakauliwa waliouliwa, wasubia mansubi, wakatekwa nyara waliotekwa nyara. Familia ya al-Imamu al-Husain alayhi salam, akina Bibi Zainab alayha salam, akina Bibi Ruqayya, wanatekwa nyara watu ambao walikuwa ni watukufu, leo wanachukuliwa mateka, wanatembezwa wakiwa peku, wanatembezwa wakiwa wamefungwa nyororo. Familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu al-Mahdi anasikitika, analalamika, fakutila man kutil wasubiya man subi wa uqsiya man uqsi wajara lahum bima yurja lahu husnul mathuba idh kanat al-ardu lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin wa subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa lan yukhlifa Allahu wa'dahu wa huwa al-azizul hakim. Fa'ala al-ata'ib min ahli baiti Muhammadin wa Ali sallallahu alayhima wa alihima falyabki al-bakun wa iyyahum falyandub an-nadibun walimithlihim faltadhraf ad-dumu' walyasrikh as-sarikhun ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين أبناء الحسين؟ صالح بعد صالح وصادق بعد صادق. Haya ni malalamiko ya al-Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif kuhusiana na yaliyojiri kwa watoto wa Bwana Mtume, kwa baba zake al-Imamu al-Hussein na familia yake kwa ujumla. Lakini sisi pia tunakuelekea ya sahiba zaman, tuna mengi ambayo yanatusibu leo hii kwa sababu ya kukukosa. Ila mata aharu fika ya maulai wa ila mata wa ayya khitabin asifu fika wa ayya najwa azizun alayya an ujaba dunaka wa unagha. Azizun alayya an abkiyaka wa yakhdhulaka alwara azizun alayya an yajri alayka duna Hum ma jara. Hal min mu'inin fautila ma'ahu al-awila wal-bukaa, hal min jazu'in fausaida jaz'ahu idha khala, hal qadhiyat aynun fasa'adatha ayni ala al-qadha, hal ilayka ya ibn Ahmad sabilun fatulqa. Hal ilayka ya ibn Ahmad sabilun fatulqa, hal yattasilu yawmuna minka bi'idatin fanahdha. Mata naridu manahilaka arrawiyata fanarwa, mata nantafi'u min adhbi ma'ika faqad tala sada, mata nughadika wa nurawihuka fanuqirra ayna, mata tarana. Mata tarana wa narak, mata tarana wa narak, waqad nasharta liwaa an-nasri tura, atarana nahuffu bika wa anta ta'ummu al-mala, waqad mala'ta al-arda adla. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.